إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu Waislamu, baada ya kutanguliza khutbatul haja, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim almannan itakuwa tahta unwan qad taqaraba zaman, zama zimekuribiana mno, bimaana wakati umri unakwenda kwa haraka. Akhraja Imamu Tirmidhi fi jami'ihi min hadithi Abi Anas radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, au Anas bin Malik anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la taqumu as-sa'a hatta yataqaraba az-zaman fatakunu as-sanatu kash-shahri wash-shahru kaljum'ati waljum'atu kalyawm walyawmu kas-sa'a was-sa'a kaihtiraqu sa'fa, au kama qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea, anaweka wazi kwamba min alamati as-sa'ati as-sughra yataqaraba az-zaman, bimaana la ya'ti yawm al-qiyama, la ya'ti yawm al-qiyama hatta tadhhara alamatuhu. Qiyama akitasimama mpaka alama zake zidhihiri. Na min alamati saa, miongoni mwa alama za kusimama kiyama, nyakati zitakuwa zinakwenda kwa haraka, wakati na umri utakuwa unakwenda kwa haraka mno. Kuzungumza hivyo, tuwe katika tahadhari kubwa, bimaana hidhar hidhar, kaeni kwa tahadhari kubwa katika wakati wenu, huku mkizingatia umri wenu. Bahati nzuri nikiona sura Ambazo ziko mbele yangu, maneno haya yatawafaa na saa hizi zinawafaa mno, kwa sababu hamjapitiwa mno kama wengine wenye umri kama wa kwetu. Maana ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba kiyama hakitasimama mpaka kuwepo alama ambazo zitadhihiri, na miongoni mwa alama hizo wakati utakuwa unakwenda kwa haraka. Akatoa mfano akasema kwamba utakuwa wakati huu kwa kukimbia kwa haraka utakuwa kama mwaka mmoja utakuwa kama mwezi, alafu mwezi mmoja itakuwa kama wiki, na wiki itakuwa kama siku, siku itakuwa kama saa, na saa. Akaweka tashbihul baligh, akasema kwamba ka ihtiraqi sa'fa, kama mtu anayeweza kuchoma mabua ya mti wa tende au majani yaliyokauka, unavyoisha kwa baada ya kuchoma. Kwa hivyo muda utakuwa unakwenda haraka. Maulama mashurah wakina Ibn Hajar al-Asqalani na wengineo wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia kwamba baraka itaondolewa katika wakati na katika umri, wakati na katika umri itakuwa hakuna baraka. Wengine wakasema sababu watu watakuwa wanashughulishwa sana na fitan na dunia kiasi kwamba hawazingatii wala wahisi kwamba wakati unaondoka. Waislamu, ukiangalia zama tulizonazo katika nyakati zetu, ukaangalia katika umri wetu wa baba zetu, hasa na umri wetu, utakuja kugundua kweli nyakati Allah ameondoa baraka. Hata katika upande wa ibada, kuna ibadat walizokuwa wakizifanya katika zama za maswahaba, leo hata ukijitahidi unaweza ukashindwa, hata ukiwa na imani iliyokuwa juu, wakati haukuruhusu. Inda al-Muwatta, kitabu cha Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ameweka mlango babu alqiraati fi subh, au kama qala, mlango wa visomo au wa kisomo cha Qur'ani katika salatul fajri. Akaleta mfano wa Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu kwamba anna Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu salla subha, aliswali swala ya subhi ya alfajri, faqaraa, akasoma al-Bakara, surat al-Bakara, akasoma suratul Bakara fi rak'atayn kiltayhima. Leo ukiangalia mfano kama hapa Kigoma, nimeangalia alfajiri huwa inaingia saa 11 nafikiri dakika 52 ikiwa sijasahau, lakini inaisha saa 1 na dakika 5, saa moja. Leo jitahidi tena, wanasema alikuwa akiisoma Qur'an bati'atan, yani tartilan, alikuwa akiisoma tartil au tartil, akiwa anaisoma taratibu, akisoma suratul Bakara katika raka mbili. Leo hata ukijitahidi kwa usomaji aliyokuwa akiusoma, muda haukutoshi. Ni dalili ya kuonesha nyakati zimekuwa ndogo sana na muda unakwenda kwa haraka. Maswahaba ridwanullahi majma'in, ukiangalia visomo walivyokuwa wakisoma wakina Uthman ibn Affan, wakina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, anasoma suratul Araf katika suratul Fajr. Leo hauwezi, wakati umeondoka, hauwezi, hauna baraka. Lakini ukiangalia katika umri, angalia salafu salih na salafu salih, angalia wanachuoni ambao mfano mzuri ambaye amekufa sio umri, hakupita umri mrefu, bimaana zama zijapita mno, na Imam Hafidhul Hakami Amekufa na umri wa miaka 35, lakini ameacha muallafat, ameandika vitabu kiasi kwamba waweza kuulizia katika umri huu ametumia, mbona vitabu ni vingi alivyoandika, alivyoandika muda gani? Kwa hiyo umri wao ukawa na baraka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukae tukijua kwamba umri huu, al-umru alwaqtu huwa al-umru, wakati huu wa mwaka, mwezi, wiki, huo ndio umri. Na tadhiiu alwaqt kama salafu salih wanavyosema, kuharibu wakati, ukawa wakati unapita katika hadithi kwa kuzungumza, mtu anazungumza masaa matatu, kila ukimsikiliza hamna neno lolote la faida kwake, sio katika dunia wala akhira. Azungumze siasa, azungumze mpira, azungumzie miziki, azungumze yale na haya, akikaa uongo, ghiba na mima, muda unakwenda, kumbe anachezea umri wake. Salafu saleh wanasema tadhiiu alwaqt ashaddu min almaut, kupoteza wakati mbaya zaidi kuliko mauti. Waliokuwa wakielezea kwa nini, wakasema kwamba kwa sababu tadhiiu alwaqti, kuharibu wakati ukaupoteza ukaenda hivyo bila faida wala maana, ni qut'u turuqi ila Allah subhanahu wa ta'ala wa ila dari al-akhirah, ni kukatisha wewe njia za kuelekea katika kwa Allah tabaraka wa taala na kuelekea akhira. Ama al-maut, mauti unakatisha dunia hii ambayo ni fani ya zaila. Ni kwa nini wale waliotangulia wema walikuwa wakithamini wakati? Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala asa adraktu aqwaman, mimi nimekutana watu, akiwa anakusudia maswahaba ridwanullahi ajma'in, wakuwa walikuwa na hirs katika wakati wao kuliko nyinyi mlivyokuwa na hirs katika dunia hii, katika mali, katika dina, katika mali. Ndio kwa nini unaona walifanikiwa, walijua kwamba wakati ndio umri, hawakuchezea umri, wakafa katika umri mdogo, lakini wakiwa hali ya kuwa wamefanikiwa. Ikawa mpaka wale walioishi umri mrefu wakina Anas bin Malik wakawa nao wamefanikiwa, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuba liman tala umruhu wa husna amaluhu, amefaulu, ameingia janna yule ambaye Allah amempa umri mrefu lakini akatenda matendo mema. Khasra wa khaba, amepata hasara yule ambaye Allah amempa umri mrefu akawa ameufanya maovu mengi, yani amemalizia katika umri wake maovu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ametuwekea utaratibu wa kutopoteza hata lahadhan wala sekundi. Ametuwekea utaratibu wa mwaka, kuna ibadati za mwaka, kuna ibadati za mwezi, kuna ibadati za siku, kuna ibadati za saa, kiasi kwamba mtu anaweza akakaa bila kupoteza wakati wake, kwa sababu wakati ndio umri. Ndugu Waislamu, Ramadhani inakaribia. Bila shaka kwa wale ambao wanajitambua, wana hirs kiasi kwamba huku wakihofu kwamba mbona bado masiku 20 na 20 bado ni parefu, tutafika huku huku, akijiandaa Ramadhani ikinikuta mimi nitamuonesha Allah nitamfanyia nini. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Thumma salatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin habibina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Waislamu, zama zinakimbia, umri ndio huu tulionao na wakati ndio umri. Haitakiwi kupoteza muda wako, kithirisha sana ibadati. Alghina wala izzu wassaada watma'anina fi ibadati llahi wahdah. Utajiri, izza, kufaulu, Kupata utulivu upo katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweke azma, akili zetu au akili yetu irudishe katika asili yake aliyoiumbia Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni kumwabudu Allah. Mengine yawe ni ziada kwa kutusaidia katika lengo, kufikisha katika lengo. Tusipoteze umri wetu, tufanye ibadati. Lakini bahati nzuri Allah tabaraka wa taala ametupa akili, unaweza ukatathmini umri ulionao tangu ufikishe umri wa kubaligh wa miaka 14, 15 uliofiki mpaka leo, kweli umri wako una baraka ndani yake? Kwa sababu albarakatu fil umri, kinachozingatiwa kwamba umri umepata baraka au albarakatu fil waqti ni istighlal alwaqti, ni kujichukulia katika wakati wako na matendo mema, kwamba mimi wakati wangu ukiangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa yaumia, alhamdulillah, naamka salatul fajri, kabla ya kuswali salatul fajri na swali raka mbili, alafu baada ya hapo naleta adhkari za sabaha, nikimaliza nasoma Qur'ani kidogo, naenda kazini. Huku nikienda njiani najua muda unakwenda, wakati wangu siupotezi, namdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa kazini kwangu, nikipanda vipando, nikitoka nyumbani natekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha yako yakawa wewe muda wako hukupoteza, na hilo inatakiwa ilmu. Lakini albaraka fil umri au thamaratul baraka, matunda ya baraka ni kwanza kupata kabula inda nnas, kukubalika na watu, hiyo ni baraka ya umri. Lakini jambo la pili ni kuacha athari ambayo ni tayyib mustamira, athari nzuri yenye kuendelea. Ukiangalia kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah walikufa zamani, lakini bado athari yao ipo. Hilo kati hasa matulabu ilm na mashekhe zetu, hilo wepesi kulipata kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona kwamba katika umri wako kuna imma sadaqatul jariya, imma ilmu yuntafa'u bihi, umesomesha fulani, umesomesha fulani na fulani, umesomesha fulani, au umejenga msikiti watu wanaswali, hata ukiondoka athari uliyoiacha wewe ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba umri wako ulikuwa na baraka. Lakini na jambo lingine katika wakati baraka, wakati wako kuwa kwamba kuzingatia kwamba una baraka ni kuangalia ibadati katika wakati wako wa siku na wakati wako wa wiki, wa mwezi, wa mwaka. Wallahi, miongoni mwa hasara iliyokuwa kubwa ni mtu kufikisha umri ulionao na hujui kusoma Qur'an, hujui kuswali. Kuna wengine Waislamu wengi wanaswali mpaka wamefika katika umri wetu hawajui swala. Ukimwambia nisikusikiliza naonekana udhalili, unamdhalilisha yeye. Umri wako huo uangalie. Inawezekana miongoni mwa watu ambao umri wao hauna baraka, lakini kwa sababu bado uko hai, tumia fursa hii, tumia fursa hii, umri uliobaki Allah ubariki, kwa sababu innamal a'malu bil khawatimi, hakika si vinginevyo matendo yanazingatiwa mwisho wake. Ndugu Waislamu, masiku yanakimbia. Namalizia na maneno ya mmoja katika wanachuoni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, alizungumza akasema, tamurru bina al-ayyami tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal ainu tandhuru. Masiku yanatupita sisi, masiku yanatupita, wa innama, tena kwa haraka, wa innama nusaqu ila al-ajali, na yanatuvuta masiku haya kutupeleka katika vifo vyetu, wal ainu tandhuru, na macho hali ya kuwa yanaona. Wala aidu dhaka shababu alladhi mala, ujana ulioondoka kama wa kwangu, miaka 50, miaka hauwezi kurudi. Wala zailu hadha almashibu almukaddaru, na uzee bado unatupa tabu, huwezi kufanya ibada kama ulivyokuwa mkijana, huwezi. Mara unaanza taratibu taratibu, huwezi kusimama kisimamo kirefu katika tarawehe, mara unapata kitu unakaa, sio kwamba unaumwa, Viunga haviwezi kusimama kisimamo kirefu, bado uzee unatuendesha. Wal umru yamdhi bisaati, lakini umri unakwenda kwa masaa haya. Wala zala hunalika man yafrutu fi awqatihi, lakini bado watu wanaendelea kufanya uzembe katika wakati wao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutumie fursa hii ya wakati huu na pumzi zetu hizi tukithirisha kufanya ibadati, kwa sababu ndiyo baraka ya umri, baraka wakati. Wakati huu ndio umri wetu. Usije ukaondoka katika dunia hii na ukawa miongoni mwa wale ambao wamepata hasara. Lakini jithamini, fanya tathmini katika nafsi yako, umri wako kweli miongoni mwa watu Allah aliwabariki katika umri wao na katika wakati wako una baraka. Tumia fursa hii ili ufike kwa Mola wako hali ya kuwa amekuridhia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabasan alaina fanadilla. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا ويسر هدى لنا. اللهم اجعلنا لك شكارين لك ذكارين لك الراهبين إليك مخبتين أواهين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا وأهدي قلوبنا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.